Siku imemalizika kwa maana ya programu nzima ya mazoezi. Tulikuwa na session mbili. Session ya kwanza ilikuwa asubuhi ambayo ilikuwa mazoezi ya uwanjani, lakini session ya pili ni hii ya jioni. Wachezaji wameanzia mazoezi gym, lakini pia wameenda kumalizia kwenye bwawa la kuogelea. Kiujumla, ratiba ya leo imekwendaje, ilikuwaje, na pengine kwa nini mliamua kupanga hii ratiba siku hii ya leo kufanya kwenye makundi haya mawili tofauti tofauti na siku ya kwanza ambavyo tumeanza?
Nashukuru kwa neno hiyo iliyo unayo ask me.
Yes.
Hiyo unaona hii mambo ya fitness inaenda kwa program.
Ndio. Ndio.
Tangulia day one, tuko na program ya day one, najua unayo uliona balikwambia day one. Tunafanya hii ni siku ya pili, hii siku ya leo tulifanya mazoezi mara mbili. Ya asubuhi ilikuwa ya endurance capacity. Endurance aerobic capacity ilikuwa ya asubuhi. Ndio ilikuwa nani mazoezi ya asubuhi.
Ndio.
Tunataka tupandishe nani aerobic capacity ya wachezaji. Na niona mpaka hivi wachezaji biko wazuri sana. Binaendelea vizuri. Tufanya ile mazoezi tukamaliza, wakakuya kapumzika kwenye hotel. Hii session ya pili ilikuwa ya kuongeza power kwa wachezaji. Hii ni session nzuri sana kwa wachezaji juu tunataka kama mchezaji hana power, utaona kila siku ana mainjury. Injury zinakuja kila siku. Lakini ukifanya general strength kwa mchezaji, akifanya vizuri, hii inapashwana nani na gisi, unaona hii ni general strength, lakini kutakuwa siku tutakuwa tunakamata part by part. Unajua weight hawatumie nguvu moja, lakini kwa mwanzo tunafanya general strength. Hiyo ni nzuri kwa wachezaji, ni kuwatayarisha. Wakati tutaanza tunafanya ma power, wakati wataanza kufanya power, hii itawasaidia juu ukifanya power mchezaji ana nguvu, mishipi itakatika. Hiyo ndio cha kwanza tunataka tu prevent. Na ndio maana tuliwaleta hapa kwenye hii general strength. Tulimaliza tukaenda kwa recovery. Unaona ile recovery ya swimming pool hii ni nzuri sana kwa mchezaji. Ni mpaka asahau yenye kutoka asubuhi alikuwa anakimbia. Hivi anakuwa anafanya power hapa. Tatu tunataka asahau ile mambo alikuwa anafanya. Na hii inamsaidia. Tunafanya stretching mule, tunafanya exercise kwenye swimming pool. Inamsaidia mchezaji. Yeye ni kusema akipata recovery nzuri na kesho tutakuwa naye iko mzuri sana kushinda leo. Na ndio maana anatoka hapa kwenye power, tunaenda naye kwa ile recovery. Hiyo ilikuwa mazoezi ya leo.
Mwalimu, mara baada sasa ya programu hii ya leo kama ambavyo umeieleza, programu ya kesho ikoje?
Sasa unaona si tulifika hapa tulifanya easy training, ilikuwa recovery. Jioni yake tukafanya session ya pili, na leo tulifanya session mbili. Inabidi mchezaji tumpatie recovery, na ndio maana tunaanza hii recovery ya kwenye swimming pool. Kesho tutampatia recovery. Kuna vitu vingi vinaenda kwa recovery. Recovery inaingia mo sleeping, kama unapata muda mrefu wa kupumzika, hiyo nayo ni recovery. Recovery kunaingia mo ice bath, hiyo nayo ni recovery ya inasaidia mchezaji. Na ndio maana tulifanya na ile nani ya swimming pool. Ni kusema kesho, program ya kesho, busubuhi wachezaji tutafanya test ya weight. Tutapima nani weight yao busubuhi before ya kwenda kwa nani kwa breakfast. Kisha Tutakamata na nani na test ya percentage ya fat. Ha? Percentage ya fat biko nayo. Hiyo itatusaidia kwa mbele kuangalia huyu mchezaji tutamsaidia kwa nini, mbona kilo yake kinapanda. Sasa tunataka shusha juu ya performance yake. Huyu tunataka tumupatie nani extra, tumsaidie juu akue pamoja na wengine. Hiyo ni programu ya asubuhi, kisha wataenda kwa breakfast. Wakitoka kwa breakfast watapumzika. Kutakuwa na mambo ya nani ya kwa dokta, wenyewe iko wanasikia vibaya wataenda kwa dokta. Kisha jioni kesho tutafanya session moja. Hiyo session tutapandisha tu. Unaona tangu tulianza kila siku tunadi, kila siku tunadi, na ya kesho mtaona, Nayo itakuwa nzuri. Yeah.
Asante sana.
Asante.